Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Tupo siku ya leo tunaendelea na mada zetu mbalimbali ambazo ni elimu ambazo tunaelimishana hapa, kwa sababu kila mtu ana kipawa chake na karama yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Sasa unapoingia kwenye channel ya Dr. Chikalamoto, yeye anakupa elimu, anakupa tiba ambazo zinakusaidia katika maisha yetu ya kila siku na changamoto na kutatua changamoto za kila siku ambazo binadamu tunakutana nazo katika ulimwengu. Dunia ni kama jalala. Kuna mambo mazuri, kuna mambo mabaya. Kwa hiyo yale mambo mabaya ili kuweza kuyaepuka inapaswa uwe na elimu ambayo itakufanya uweze kuepuka yale mambo ambayo ya kiza ambayo huyaoni kwa macho. Kwa hiyo siku ya leo ningependa kuwapa elimu wa wale wachimbaji wa madini. Elimu za madini nimezitoa nyingi sana. Kuna wale ambao wametembelea kwenye YouTube yangu hii channel, lakini naweka elimu za aina mbalimbali ili mwenye kuwa na anachagua mtu ni ipi ambayo anaiweza kuifanyia kazi kwa urahisi au kwa mazingira aliyopo na ikamsaidia, lakini zote ni zenye msaada kwa wakati ule ambao mtu anauhitaji. Kuna watu wanaochimba madini nilishawaeleza kwamba huwezi ukakwepa mahusiano ya madini na majini, ni vitu ambavyo vyenye mahusiano ya karibu sana. Sasa kuna jini anaitwa Salha. Salha ni jini, ni malkia wa madini, yani kwa jina lepesi ni malkia wa madini. Sana sana yale madini ambayo yanapatikana kwenye vina virefu, yani vina virefu sana. Unapotaka kupata madini hayo unaweza ukamtumia jini huyu anaitwa Salha, atakusaidia kuweza kufanikisha ndoto zako za kuweza kuyafanya hayo madini yakasogea karibu na yakakusanywa sehemu moja na ukayapata, kwa sababu Salha jini huyu aina nani jamii ya Salha ni jini ambaye anapenda sana dhahabu. Yeye mwenyewe mazingira yake ni mtu anayependa sana vito. Kwa hiyo unapokuwa umemkaribisha eneo lenye dhahabu, au wanapenda sana kukaa mazingira hayo yenye dhahabu. Kwa hiyo unapokwenda kuchimba madini bila kuwa na mahusiano, bila kwenda kufanya taratibu za kukufungulia za wale wanaomiliki yale madini. Nilishawaeleza sisi binadamu tuliumbwa tukapewa vitu ambavyo tuvimiliki, na majini waliumbwa wakapewa vitu wanavyovimiliki. Kwa hiyo madini yapo kwenye yapo ni mali ya majini. Kwa unapoenda kuchimba madini lazima upate kuna process uzifuate. Kwa usione watu wanapata madini, watu watakudanganya kuna hivi hivi hivi, hata kama utakapokwenda kupima vifaa, kutumia vifaa ufanye nini, lakini kuna makafara ya aina mbalimbali, kuna sadaka mbalimbali zinazotolewa pale, lakini kwa sababu kila mtu anafanya jambo lake linakuwa ni siri yake, ni ngumu sana kukwambia njia gani anazofanikiwa ili kuweza kupata ile. Na ndio maana unakuta hata Wachina wapi wanapokuja huku wanafanya mambo yao wanapokuwa hata wanatengeneza madaraja. Ulishaona kwa nini Wachina wanatengeneza madaraja usiku? Kuna vitu panakuwa panatatizika, lakini Wachina unakuta wanachinja ng'ombe, wanachinja kondoo, wanafanya nini, na yale mambo wanafanya wakiwa wao kama wao.
Hakuna mfanyakazi mwingine yoyote wanayomhusisha. Kwa hiyo ujue kuna vitu vinavyokuwa na taratibu zake, ili viweze vikaenda lazima ufuate taratibu zake. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa wale ambao nimewaeleza mna pitia kuchimba hayo madini, hebu mtumieni huyu jini anaitwa Sarha, mtapata madini kwa wepesi, kwa sababu yeye mwenyewe ni malikia wa madini, ni malikia wa madini. Anapenda sana kukaa sehemu zenye madini na anapenda sana vito. Ni mtu ambaye anapenda sana kuweza kushirikiana na hivyo vitu, kushirikiana na hivyo vitu. Kwa hiyo unapokuwa unamtumia huyo mwanajini, inakuwa unapata wepesi sana kuweza kufanikisha hilo swala ambalo unalihitaji. Vitu ambavyo unaweza chano lake la huyo mwanajini ni unaweza ukawa ni nani, ni maji ya bahari, ukapata tende, ukapata asali mbichi, ndizi mbivu zile zinatumika kwenye chano yake, tende inatumika. Kuna kitu kinaitwa halwa, watu kama unajua halwa inatumika. Kuna maji ya marashi, maji marashi, kuna maji marashi kuna marashi fulani hivi yanakuwa yani vichupa vidogo vidogo vile vinakuwa kama vichupa 65. Ukishatumia hivyo ukatengeneza chano ya kutumia hiyo ndizi mbivu, tende na utende, ukatumia tende pamoja na ule unga wake wa tende ule, inafaa sana, na maji ya bahari. Ni chano ambayo ukiitumia kwa ajili ya huyo mwanajini inakuwa ni rahisi sana kuweza kumvuta, ni kumvutia karibu ili kuweza kufanikisha kuweza kupata hiyo amali unayoitafuta. Ukimkaribisha huyo mwanajini ambaye ni malikia wa majini anaitwa Sarha. Kwa hiyo kwa wale wachimbaji nimewapa faida ndogo hiyo ambayo mnaweza mkaitumia ikawanufaisha. Ninatoa faida ambazo hazina gharama, ambazo ni faida ambazo kama wewe unaweza kuzifanya zifanye kwa wakati na utaweza ukanufaika nazo. Kwa hiyo ndugu zanguni, nafikiri kwa siku ya leo niweze kuishia hapo kwa elimu ndogo niliyowapatia hiyo, na kama utahitaji swali lolote au kama kuna changamoto yoyote utahitaji msaada, unaweza ukapiga simu ya namba 0784994048 ukaweza ukawasiliana moja kwa moja na Dr. Chikalamoto, akaweza akakutatulia changamoto zako na akakutatulia au akakupa muongozo zaidi na zaidi. Na usisahau kusubscribe hizi channel, kwa sababu unapo subscribe hii channel inakuwa ni nyepesi sana, wepesi sana kuweza kupata elimu mbalimbali. Napotoa somo linakufikia kwa wakati, na wewe unaweza ukanufaika na ukajua kwamba jinsi gani ya kujitoa kwenye changamoto. Na kama utakuwa unaona changamoto hiyo ni ngumu sana, ndio unapiga hiyo simu, basi inakuwa ni rahisi sana kuweza kuwasiliana na mimi. Asanteni sana na asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.